Kwa hitilafu hizo za mitambo. Polisi wamemkamata mwanamume mmoja katika kaunti ya Garissa baada ya kupatikana akitengeneza na kumiliki bidhaa gushi katika wadi ya Iftin. Mshukiwa alikamatwa baada ya polisi kufanya operesheni ya msako. Thamani ya bidhaa hizo bado hazijajulikana kwani uchunguzi bado unaendelea.
Mshukiwa mmoja katika wadi ya Iftin, kaunti ya Garissa, amekamatwa na maafisa wa polisi baada ya kupatikana akimiliki bidhaa gushi ambazo thamani yake hazijulikani. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Garissa, Joseph Muriuki, mshukiwa alipatikana akitengeneza bidhaa hizo katika nyumba moja ya mtaani humo.
The owner of the house, who was occupying the house at that particular time, tried to escape, but he was arrested by the officers, and after search, they discovered that there were several products that were being manufactured in the same house.
Wakiandamana na chifu wa eneo hilo, mshukiwa alikamatwa huku akijaribu kukwepa mkono wa polisi. Baadhi ya bidhaa zilizonaswa ni sabuni, mafuta ya mapambo, miongoni mwa bidhaa nyingine.
We have the chemicals, we have the machines that he used to make his products.
Inadaiwa kuwa mshukiwa Isaac Muthama Wolile amekuwa akiendesha biashara hii kwa muda wa takriban miezi 3 sasa, ambapo amekuwa akiwauzia wafanyabiashara wadogo katika miji ya Garissa, Dadaab na Madogo.
From the initial report is that his products are delivered at Dadaab.
Afisa mkuu katika idara ya polisi eneo la Garissa amesema kuwa idara ya upelelezi ya jinai DCI inaendeleza uchunguzi kwa ushirikiano na mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA na maafisa wa polisi. Aidha, wenyeji wameonywa vikali kujihusisha na biashara haramu, kwani watakaokamatwa watachukuliwa hatua kali. Caroline Kimwele, KUTV.
Na sasa turejelee.